Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za muda, habari za masaa, ndugu zangu watazamaji wa Mluguru TV. Kwa matumaini yangu wote ni wazima wa afya, lakini leo unaweza ukashangaa kwa nini Dr. Mluguru ana mshumaa, Dr. Mluguru ana glasi, Dr. Mluguru ana mayai matatu yamekaa katika kitambaa. Mayai haya ni mayai, tunajua ni mayai ya kuku, lakini mayai haya yana maajabu pia. Natamani leo kukuonyesha maajabu ya nguvu niliyokuwa nazo katika mikono kwa niaba ya kitiba, ya kumsaidia mtu katika upande wa kitiba. Tunatumia mayai haya kwa upande wa kitiba. Tunatumia mayai haya kwa ajili ya kufanya kazi za kitiba. Naamini haya ni mayai ambayo mayai haya ni mayai ya kuku wa kienyeji, lakini mayai haya ni mayai ya kuku wa kizungu. Leo nataka nitoe mfano wa kuweza kulitumia yai kulivuta juu bila kushikwa. Yaani nionyeshe uwezo wa kutumia yai hili bila kuguswa na kitu chochote, ambapo naweza nikalileta mpaka katika kinywa changu cha mdomo nikalibusu na nikalirudisha chini bila kulishika kupitia mkono wangu. Kwa hiyo mimi naamini tusiende sana maneno mengi, naomba tuende pamoja, tutazame, niwaonyeshe nguvu hii, alafu nikimaliza hapo nitawaelezea nguvu hii inatumika kwenye njia gani. Lakini baada ya somo hili nitakuja kutoa somo lingine la kuweka mshumaa ndani ya glasi, alafu unauweka maji, unawaka bila kuwashwa, yani bila mshumaa kuzima. Yaani unawaka ukiwa ndani ya maji. Kwa hiyo wote twende pamoja ili tuwe pamoja. Haika wazee wa mizimu ya Kolelo, Ngende, Swapanga, Matimbwa, ufalme wa wazee wa kina babu na mabibi. Naomba leo kwa nguvu zenu na baraka zenu nimekuja hapa kutaka kunyanyua nguvu hii na kuitumia nguvu hii kusimamisha haya mayai yaliyokuwa katika kikombe hii. Naomba kwa uwezo na baraka zenu. Leo nimeweka pete mbili huku mkono wa kushoto, pete mbili na pete mbili mkono wa kulia, pete moja mkono wa kushoto kwa kubalance nguvu. Sasa nitazuia mayai mawili alafu yai moja litakuja juu bila kushikwa. Haya wazee wangu, naomba msimamishe mayai haya, mwende mkavumbue katika ufalme wenu. Naomba msimamishe haya wazee, nyanyueni katika ufalme huu. Haya, twende, nyanyua, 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 nyanyua. Simama, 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 simama. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, ya hili lina uwezo wa kusimama bila kushikwa na kitu chochote. Taratibu, taratibu, rudisha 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 taratibu. Haya, pelekeni wazee, rudisheni, rudisheni. Naomba msilivunje. Pelekeni taratibu, msilivunje. Sitaki mlivunje, nataka mlipeleke. Pelekeni chini. Sitaki mlipandishe juu, pelekeni chini, msipandishe juu. Rudisheni chini. Taratibu, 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 rudisheni chini taratibu. Kwa uwezo wenu mliojaliwa, naomba mrudishe chini na waamuru, rudisha chini, peleka chini, peleka chini, peleka chini, peleka chini, peleka chini, peleka chini, weka chini, weka chini, taratibu. Naomba msilivunje, msilivunje hilo yai. Jamani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yai letu limefika chini na kama mnavyoliona hapo. Hii ni miujiza. Hii ni miujiza ya Dr. Mluguru. Haya mayai ni mayai ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba, ni mayai ambayo ukiyaona ni mayai ya kula kabisa, lakini tunatumia nguvu hizi kwa niaba ya kuonyesha uwezo na baraka zilizojaliwa kwa Mwenyezi Mungu.
Dokta, samahani kidogo.
Ndio. Ndio.
Unajua hapo mimi sijaelewa.
Ndio.
Hayo ni mayai kweli? Mbona kama sielewi hiyo miujiza unayoifanya?
Unajua sisi binadamu tuna kitu kimoja, kutokuamini. Unaweza ukachukulia mtu akakwambia lile yai la bandia, si ndio? Haya ni mayai na ni mayai ambayo ya kula kabisa. Na kama kuna chombo chochote mimi naweza nikaonyesha mfano wa kuvunja. Nilivunje, naomba usitoe kamera, watu waendelee kuniangalia, tafuta chombo hapo, lete nilivunje ili yai. Niyavunje ili uamini kwamba haya ni mayai. Jamani, hii ni bakuli haina kitu, na hii naweka hapa, bakuli hii haina kitu. Kama tunavyoona naweka hapa na mayai yangu haya nayavunja. Sawa? Navunja. Au nivunje jamani?
Vunja tuone.
Hii hapa. Hili ni haya mayai jamani. Haya ni mayai ambayo hii ni, si tumeelewa? Ni mayai kabisa ambayo yote ukitaka niyavunje yote nitayavunja. Haya. Nijaribu
Geuza hivi, geuza hivi kidogo nani tuone.
hivi.
Dokta, tuvunjie moja lingine.
Sasa tunaogopa tutayamwaga hapa. Hii hapa jamani. Haya ni mayai, nimevunja mayai ambayo kina ni maganda yake ni haya. Haya ni maganda ya mayai. Sawa, haya hapa. Umeona hii?
Nimevunja na mayai haya haya hapa, au nivunje lingine?
Aisee, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. E, vunja lingine, vunja lingine.
Hii hapa, hii hapa, sawa. Haya, au sio mayai?
Aisee, hayo ni mayai. Aisee, dokta.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu kama hivi ili tuonyeshe uwezo.
Da.
Tunaonyesha uwezo kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ametujalia, na kama Mwenyezi Mungu ametujalia nguvu ili tusiweze kuangalia kwamba ni kitu gani. Bwana ndugu yangu, haya mayai bwana, unaweza ukayakaanga saizi hapo, unakaanga unapata chakula. Hebu ngoja nimpe kijana wangu hapo. Ndio.
Wanakupataje sasa wakikutaka kukutafuta?
Mimi kunipata, ofisi zangu ziko mbili, na ofisi Dar es Salaam pia na ofisi Morogoro. Kwa wale wa nchi za nje pia naweza nikafanya matibabu hata kama ukiwa huko huko, pia nafanya matibabu hayo. Lakini kama unaweza ukamtuma mtu akaja akasimamia matibabu yako, pia yote inawezekana. Pia kwa kunipata mimi napatikana Morogoro vijijini. Ukitoka nchi yoyote, mkoa wowote, nenda mpaka Morogoro mjini. Ukifika Morogoro mjini, ulizia gari zinazokwenda Matombo Kisaki, waambie nakwenda kwa Dokta Mluguru. Yaani ukishawaambia nakwenda kwa Dokta Mluguru, hakuna gari inayokwenda Matombo isipafahamu kwangu. Mimi nimesema karibuni, karibuni, karibuni sana kwa hapa Dar es Salaam, pia karibuni Morogoro. Kwa wenye matatizo ninawakaribisha. Waaza, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.